Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na moja kati ya show kabambe ambazo ameshawahi kuzifanya. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, of course kwa mwaka huu hapa 2023 kuna show nyingi sana amezifanya za ndani na za nje ya nchi, lakini tunafahamu kabisa kwamba of course Harmonize japokuwa ana represent vizuri pia katika show ambazo huwaga anazifanyaga nje ya nchi, lakini kuna baadhi ya show ambazo amezifanya ndani ya nchi au ndani ya Afrika kwa ujumla ambazo kiukweli ni show ambazo zinaonyesha kabisa kwamba wazi jamaa bwana amefanya poa sana. Umeona bwana yani kwamba Konde Boy bwana, kuna baadhi ya show zinaonyesha kabisa wazi kwamba jamaa bwana amefanya wonders, amekimbiza kweli kweli, japokuwa amekuwa akifanya hivyo hata show ambazo anazifanyaga nje ya nchi, lakini kwa hizi chache ambazo amezifanya hapa Afrika bwana ni kali kweli kweli. Sasa kuna moja kati ya show hapa ambayo inaonyesha kabisa kwamba ni moja kati ya show bora mno. Yeah. Kuna moja kati ya show hapa ambazo zinaonyesha kabisa kwamba ni moja kati ya show bora sana, na tumekutana na page hapa imeripoti kuhusiana na hilo swala, wamezungumzia hilo swala kwa undani kabisa kuhusiana na the way ambavyo katika show ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka huu hapa bwana wameipa nafasi kubwa zaidi show hii hapa ambayo Harmonize ameifanya hivi karibuni mwishoni kabisa wa mwaka huu, ambayo ni show ambayo imehappen pande za Uganda, kitu ambacho labda unaweza labda hujawahi kudhania au kufikiria kabisa, lakini moja kati ya show kali ni hii hapa, kwamba hii ndio show kali ambayo ameshawahi kuifanya Harmonize kwa mwaka huu hapa, ilikuwa ni kule Uganda na ndio show kali kuliko zote. Sababu ziko hivi, kuna page hapa wameandika hii ni makala kuhusiana na show hiyo, wakiwa wameandika kwamba kama utaniambia nitaje au nichague show. Huyu ni mdau mzuri tu nadhani wa Harmonize na career yake ya mziki kwa ujumla. Huyu jamaa ameandika kwamba kama utaniambia nichague show alizozifanya Harmonize kwa mwaka huu hapa, basi nitachagua show hii hapa, kwangu mimi ndio alifanya best performance kutoka kwa Harmonize. Ukitaka kuniuliza kwa nini nimechagua show hiyo ambayo aliifanya Uganda iwe ndio the best performance, ni kwamba nitakujibu kiurahisi tu kwamba wewe ukitazama ile video utakuwa umegundua kitu gani toka kwa Harmonize kuhusiana na huyu mdada. Basi hayo ndiyo majibu yangu na sababu ya kuichagua show hiyo kama the best performance of the year. Ameandika hivyo. So ukitazama show ambayo Harmonize ameifanya bwana, kuna bidada alikuwepo pale on stage, alikuwa anacheza kweli kweli, na Harmonize naye pia alikuwa anacheza naye, lakini alikuwa anacheza naye kistaarabu kwa mbali kabisa. Lakini hizi video kiukweli, wakati hii show imehappen, ni kwamba ni video ambazo zilienda viral sana na watu wengi sana walifurahishwa na hii show ambavyo ilivyokuwa. So hii bwana ilikuwa ni show ambayo Harmonize alifanya pande za Uganda. Na Harmonize ni mtu ambaye huaga hapatagi sana nafasi ya kwenda kuperform Uganda. Sana sana Harmonize ni mtu ambaye huaga anaperform mara nyingi nchini Kenya, lakini this time around kwa hii show specific alipata chance ya kwenda kuperform Uganda na ilikuwa ni moja kati ya show bora sana, na kule tulimuona akiwa na hangout na baadhi ya watu wa Uganda kule, watu wa kule Uganda na vitu vingine kama hivyo. So show ambayo alifanya Uganda, watu wengi wamekuja wamedai kwamba ndio show bora kabisa kutoka kwake Harmonize. Nataka nicheki hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu anasema bwana da, bwana huu ni uongo, nadhani mmevutiwa tu na miuno ya huyu dada. Kwa mtu anasema bwana hii show ina ukali upi sasa jamani, au mnamzungumzia tu huyo dada? Umeona? So kuna baadhi ya watu wengi sana wamebisha hilo, lakini kwa upande wangu mimi baada ya kukutana na hii makala, kwa upande wangu mimi bwana, naona kabisa kwamba kuna show ambazo Harmonize alizifanya Arizona, zilikuwa ni show kali sana, ni nje ya nchi, lakini watu wali happen na Harmonize alifanya show bora tu. Ukachana hizo pia vile vile ni kwamba kuna show ambazo Harmonize alizifanya hapa hapa Tanzania nazo pia kwa sababu ni nyumbani, tunajua kabisa kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wana potential kubwa sana kwa hapa hapa nyumbani. Basi pia alifanya show kali sana nyumbani Tanzania. Lakini ukiachana hilo ni kwamba kwa mwaka huu hapa bwana, tumepita katika page, tukizungumzia issue ya show, tumepita katika page ya Harmonize, sorry, tumepita katika page ya Chopa ambaye tunafahamu kabisa kwamba Chopa ni assistant manager wa Harmonize. Kitu ambacho amekifanya Chopa bwana ni kama vile ametoa hinti kwamba kwa mwaka huu hapa 2023 kabla hujaisha ni kwamba lazima wataenda kuyabwaga na ngwanda sijaona. Na hii imekuwa ni desturi kwa Harmonize kwamba mara nyingi sana huaga kila mwishoni mwa mwaka lazima aende akarudishe fadhila.
Kule nyumbani kwao Mtwara katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, uwanja ambao mwaka huu walienda Wasafi WCB kwa mara ya kwanza kabisa tokea Harmonize alipojitoa katika lebo ya WCB. Ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa Wasafi bwana alienda kuperform katika tamasha lao lile la Wasafi Festival, japokuwa alikutana na changamoto za hapa na pale. Ilipofika majira ya usiku, wakati Diamond anapanda on stage, umeme ulizima, lakini wakarudia tena show the next day, lakini haikuwa kitu kibaya. Ilionyesha consistency jinsi gani ambavyo Diamond akipanga la kwake anakomaa mpaka kweli litokee. Kwa hiyo walirudia show the next day na mambo yakawa poa, lakini kwa kawaida tunafahamu kabisa kwamba kule ni nyumbani kwa Harmonize, na Harmonize kila mwishoni mwa mwaka lazima anakuaga na show zake ambazo huaga anazipaga jina twende tukaijaze Nangwanda katika uwanja huo huko Mtwara ambao unafahamika kwa jina la Nangwanda Sijaona. Sasa Chopa kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameposti video ambazo zinaonyesha mwaka jana, video za mwaka jana ambazo zili happen kule Nangwanda. Na Harmonize alikuwa na perform na umati ulikuwa ni mkubwa kweli kweli. Harmonize aliperform kule Nangwanda na ilikuwa ni moja kati ya show kali sana. Sasa kwa mwaka huu hapa napo pia Chopa ameuliza tu pale, amesema kwamba bwana Nangwanda sijaona wanangu mnasemaje? Nimechafukwa tulibwage, alafu akamtagi pale Harmonize. Umeona? Lakini wakati Chopa ameposti hii ilikuwa kama vile anataka kuhinti kwa mashabiki wajue kabisa kwamba mwaka huu hapa bwana, kabla hujapinduka basi lazima Harmonize aende akaperform nyumbani kule, nyumbani kwao Mtwara Nangwanda Sijaona. Bwana, kama ilivyokuwa desturi kwa miaka mingine yote iliyopita kwamba ni desturi yao huwaga wanaendaga kuperform Nangwanda Sijaona. So hicho ndio kitu ambacho Chopa ameposti, na hii inamaanisha kwamba hivi siku sio nyingi hivi karibuni wataanza kupromote show hiyo ambayo itaenda kuhappen kule Nangwanda Sijaona Mtwara. Na by the way, kitu ambacho kingine tumenotice kuhusiana na post ya Chopa ni kwamba wakati Chopa ana post hii, anaweka hii post Instagram, ni kwamba kulikuwa kuna, kwa sababu kwa kawaida ni kwamba ukiona posti ukiweka ukiturn on location, uwaga kila ukiposti location ambayo sehemu ambayo upo uwaga inajitagi yenyewe. Na kwa hii posti ambayo ameiweka Chopa bwana, location ilikuwa inasoma Mtwara, which means kwamba kwa wakati huu, wakati Chopa ana post, anaweka hii posti online, alikuwa yuko Mtwara, which means kwamba labda kuna possibility kwamba Chopa kwa kipindi kwa sasa hivi Chopa alikuwa yuko huko Mtwara kwa ajili ya kuandaa, kuweka maandalizi ya uwanja na nini na vitu vingine kama hivyo kwa ajili ya Harmonize kwenda kuperform. So kwa wale wadau wote labda wa Mtwara au wadau ambao mnasubiriaga show za kila mwisho wa mwaka za Harmonize, basi mjue tu kwamba jambo ndo linatokota. Bwana, nakaribia kuiva. Anytime soon watatangaza tarehe, viingilio na venue. Tunaijua kabisa kwamba venue au eneo ambalo nakaribia kuiva. Anytime soon watatangaza tarehe, viingilio na venue. Tunaijua kabisa kwamba venue au eneo ambalo